E bana, nazungumza na Mchome Mapovu hapa, tunaongelea kuhusu adhabu ambazo zimetolewa na kamati ya bodi ya ligi baada ya kukaa, baada ya michezo kutamatika, imetoa ule mkeka wao ambao wanaotoa siku zote kama taarifa kwa umma au taarifa kwa vyombo vya habari, na tumeona adhabu kadhaa zikitoka kwa Young Africans na Simba Sports Club. Niko na Mchome hapa tukijadili, lakini wewe pia unaweza kutuachia maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color, Brand Hotel na J&R Mtita Unisex Saloon. E bwana Mchome, imetoka taarifa kwa vyombo vya habari, ndio tunaita taarifa kwa umma. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi, bodi ya ligi kuu Tanzania bara nikimaanisha, katika kikao chake cha Machi 4, 2026 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali na kufanya maamuzi yafuatayo. Hapa sisi tuangalie mchezo namba 80 ambapo ulikuwa Namungo dhidi ya Young Africans. Hapo kuna adhabu ambayo imetolewa bwana Mchome Mapovu. Yanga walishinda goli 1-0. Mwamuzi Abdallah Mwinyi Mkubwa na kutokea Singida alipewa adhabu. Umeona eh? Na mwamuzi huyo bwana, tunakumbuka hii mechi Young Africans alipata goli 1-0, ilikuwa ni mbinde sana. Adhabu ambayo amepewa mwamuzi huyo, kwanza makosa yake yanajirudia na kushindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu. Umeona? Pamoja na matukio mengine, mwamuzi huyo alishindwa pia kutafsiri sheria katika tukio la mchezaji anaitwa Kiswanya wa Namungo kuvuta jezi ya mchezaji Musa Damaro, lakini pia mwamuzi huyo ameadhibiwa kwa kuondolewa kwenye orodha ya waamuzi mizunguko 5 kutokana na makosa kama hayo. Kwanza hiyo naizungumzia, tumeona kwa waamuzi wakipewa adhabu msimu huu kumekuwa serious sana.
Mi kwangu mimi naona waamuzi ambao wanapata sana adhabu ni waamuzi wanaochezesha mechi za Yanga, hata kama ni makosa ya kibinadamu. Ila waamuzi wanaochezesha mechi zingine wale hawana kosa, hawana kosa kabisa. Nakupa mfano, kuna mechi ambayo Simba tulicheza na KMC, Selemani Mwalimu alifunga goli la offside, clear offside, kuanzia mwamuzi hadi kibendera hajaadhibiwa. Umeelewa? Lakini mwamuzi aliyeshindwa kutafsiri ile kosa la Damaro kashushwa daraja, cha kwanza. Umeelewa? Unakuja kuona kwamba ni kiasi gani wanawaandalia Yanga mazingira magumu msimu huu kwenye mbio zao za ubingwa. Yaani kama vile wanapambana na juhudi za dhahiri kuhakikisha kwamba Yanga asiwe bingwa. Lakini hawa waamuzi wanaowafungia ni wao ndo waliowapa vinini vile ithibati kwamba huyu amekizi vigezo na ana uwezo wa kuchezesha ligi kuu. Kama huyo mwenye mkuu ni mwenye mkuu nani? Mwenye mkuu aliyechezesha mechi dhidi ya Yanga na Namungo alishafanya makosa mwendelezo, kwa nini mkampe mechi ya Yanga? Kwa nini hayo makosa aliyoyafanya huko mwanzoni msinge muadhibu mapema? Kwa sababu mtu kafanya kosa la kwanza, wamesema ni makosa mfululizo, huwezi jua ameshatenda mangapi huko nyuma. Kwa nini msimfungie huko nyuma mkaja mkampa biji mechi kama hiyo? Yanga inawahusu nini? Yanga wanahusika na nini hapa? Refa ukifanya makosa wewe, Yanga yawahusu. Kuna watu wanaanza kusema kwamba Yanga ananufaika na mapungufu ya marefa. Yanga anawahusu nini? Marefa ni uzembe wao, wanashindwa kutafsiri kanuni, wanashindwa kuendana na movement. Unajua shida ni nini? Yanga ana spidi. Nakwambia ukweli, wachezaji wa Yanga wanatembea, na asilimia kubwa ya marefa wa Kitanzania ni wavivu. Umeelewa? Wavivu sio uongo, wanashindwa kuendana na zile movement. Physical wako fit. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Kuna baadhi ya matukio wanashindwa kuyaona. Kwa sababu ukiangalia lile hiyo kosa alilosababisha mwenye mkuu, hata sisi wenyewe tumeliona kwenye replay. Ina maana kipindi ile kosa linatokea refa alikuwa mbali. Yanga ameenda kushambulia, amepoteza mpira. Kwa hiyo ile movement ile, marefa wanachoka, hawako physical. Kwa hiyo nadhani before kuwaadhibu wangewaandalia program maalum ya mazoezi makocha. Na no, marefa. Wakishaandalia marefa na vibendera wao program maalum za mazoezi, ingewasaidia. Hem, niambie, Tanzania yetu kuna gym ya kusema hii ni gym ya vibendera na marefa, gym ya waamuzi wanafanya mazoezi ipo?
Inawezekana ikawepo.
Mimi sijaisikia.
Labda watu mtuambie kwenye comment bana, kuna gym wanaenda kufanya mazoezi pale. Sijawahi kusikia kwenye maisha yangu kwamba wale marefa wanaenda pale kufanya mazoezi. Kwa kuna uwezekano mkubwa marefa na vibendera wakawa hawako physical fit, wanashindwa kuendana na zile movement za wachezaji.
Lakini Mchome, kwa makosa ambayo yanajitokeza, nafikiri marefa wanakuwa wamepitiwa. Sometimes si inakuwa kama sababu labda makusudi kutokana na wao mpaka kupewa leseni, na maana wamehitimu mafunzo, ila wanachoenda kuchezesha ni kinyume na mafunzo.
Unajua kwa nini EPL, La Liga, Bundesliga na ligi zingine za Ulaya kuna VAR? Unaelewa sababu? Ni makosa kama hayo ya kiubinadamu. Refa yule ni mtu. Kama nchi zilizoendelea kisoka kuna refa, kuna msaada wa VAR na bado wanakosea. Kibongobongo hao utafungia marefa wangapi? Marefa wanaogopa sasa kwenda kuchezesha hizo mechi kwa sababu akitenda makosa kidogo anafungiwa. Tunakoelekea mechi hizi za Simba na Yanga zitaanza kuchezeshwa na marefa kutoka nje.
Sasa Mchome, mfano kama kosa hili kwenye mechi ya Dodoma dhidi ya Simba, mechi 77, mwamuzi wa akiba wa mchezo tajwa hapo juu Charles Simon kutoka Dodoma amefungiwa miezi 3 kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria ya mpira wa miguu na kuruhusu klabu ya Dodoma Jiji kufanya mabadiliko ya mchezaji katika mikupuo 4 badala ya mikupuo 3 kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya 17 kipengele cha 32.
Huyo ana haki ya kufungiwa. Huyo hadi viboko chapa. Kwa sababu wewe si ndo refa msaidizi, ina maana hiyo ndo kazi yake. Kusimamia hesabu, anaingia anayetoka, umeelewa? Ni haki yake. Huyo hajaonewa. Huyo angefungiwa kabisa, ni mzembe. Watu wanaingizaje wachezaji mara 4 wewe upo? Ni uzembe waliofanya.
Mwamuzi mwingine alishushwa daraja.
Apigwe kabisa.
Mwamuzi kashushwa daraja.
Kwenye hiyo mechi.
Hujaisoma hii ya bodi ya ligi?
Si ndio yule ale mechi ya Yanga na nani? Na Namungo. Ndio maana nimekwambia huyo aliyeshindwa kutafsiri ile kanuni ya mabadiliko ya wachezaji kwamba inatakiwa waingie mara ngapi, huyo ana haki kweli ya kupewa adhabu.
Mchome Mapovu, mechi ya dabi, tuje kwenye mechi ya dabi. Ndio imekuwa ina makosa mengi sana, nimeona faini nyingi sana ambazo zimepigwa. Klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kuingia kwenye Zanzibari kwa mlango ambao sio rasmi. Lakini pia klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 5 tena kwa kosa la kukataa kutumia chumba rasmi na kutumia sehemu ya press conference. Lakini pia Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la walinzi wake kugombana na kutoleana lugha chafu na walinzi wa Simba Sports Club. Makosa kama haya yanakuwa yakijirudia mara kwa mara katika dabi ya Kariakoo.
Unajua shida, unaona Yanga adhabu alokutana nayo. Yanga adhabu alokutana nayo, yani ukiangalia automatic unaona kabisa Yanga wameglow. Oya, kwenye mkeka wa dabi adhabu zake Simba tumeingia kama mara 4. Tumeingia mara 4 kwenye huo mkeka wa dabi, mara 4. Duchu kapigwa. Adhabu no matter shingapi. Tumepigwa adhabu ya vurugu. Tumepigwa adhabu ya kupitia mlango sio. Tumepiga adhabu ya kususia kwenda kwenye chumba cha kubadilishia nguo. Haya yote ni general, yanawakilishwa na kitu kimoja, ushirikina. Kinachopelekea Simba tunafanya hayo yote ni ushirikina. Turudi nyuma kidogo. Kwa nini adhabu za ushirikina zinatukuta? Kwa sababu kuwa na viongozi wanaoamini ushirikina kuliko quality. Mwanangu, miongoni mwa vitu ambavyo vinatuchelewesha Simba kukosa ubingwa misimu yote mfululizo ni kuweka mbele imani za kishirikina kuliko usajili. Na kwa nini tulikuwa tuna imani za kishirikina? Tuna viongozi ambao umri umeenda. Viongozi ambao imani za kishirikina.
Simba peke yake katika ligi kuu.
Ndio naona adhabu hizo. Nitajie Dodoma katika mechi ya Simba amepigwa adhabu kwa imani za kishirikina.
Wengine wanafanya ila haionekani.
Ni nani haionekani? Ni Simba pekee yetu ndio tunapigwa adhabu kwa imani za kishirikina. Nitajie timu NBC msimu huu amepigwa adhabu kwa imani za kishirikina.
Hapana, ila kuna msimu uliopita kwenye uwanja wa Azam Complex.
Achana mimi sikuwepo, achana mambo hayo. Msimu huu nani amepigwa? Msimu wa mwaka jana tulipigwa tena adhabu kupita milango sio.
Haya mambo ya kishirikina tunayaweka mbele mpaka nini? Hadi unawaza tuna viongozi au tuna waganga wa kienyeji? Akia Mungu, yaani kuna moment unakaa unawaza tuna viongozi au tuna waganga wa kienyeji? Kila kukicha imani za kishirikina. Duchu mtoto mdogo anaenda kumwaga maji hadharani. Kibabage kaingia uwanjani na maji mdomoni. Mechi inaanza, Kibabage anatema mate kama nyoka. Umeelewa vizuri? Haya mambo yanasababishwa na nini? Haya mambo yanasababishwa na kuwa na viongozi wenye imani za kishirikina. Haya mambo tushayachoka, aibu. Mwisho wa siku watu wataanza kuingia na ilizi uwanjani, wataanza kuingia na ungaunga. Kuna mechi moja sio tunacheza Dodoma mwaka jana, kuna watu walionekana wanamwaga vitu uwanjani, hukushuhudia? Haya mambo ya ushirikina yapo Simba. Unajua kwa nini? Tuna viongozi ambao umri umeenda. Unajua zamani ulikuwa ukionekana mzee una macho mekundu ni mchawi. Unakumbukaga hizo imani eh? Sasa hizi imani kweli bana, kuna uwezekano wapo walikuwa wanaonewa, lakini wengine walikuwa kweli. Haya mambo ya kishirikina tunaweka mbele yanatukwamisha wallahi.
Mchome, lakini tukiangalia kwa upande wa mwamuzi ambaye
Kwanza umekubali Simba ndo tunaongozwa kwa ushirikina ligi ya NBC.
wengine sijaona, lakini
Unakubali kwanza Simba ndo tunaongozwa kwa ushirikina.
Mchome siwezi nikakubali moja kwa moja.
Unakubali tunaongoza kupigwa adhabu za ushirikina mara nyingi. Timu yangu ya Simba tunaongoza kupigwa adhabu za ushirikina.
Mchome, baada ya adhabu kutoka kwa mwamuzi Kasimu Mpanga kutoka Dar es Salaam kufungiwa miezi 6 kwa kukosa kushindwa kutafsiri vyema sheria ya mpira miguu kwamba lile lilikuwa ni goli.
Alofungiwa miezi 6 ni yule ambaye alitafsiri kona ya Dube. Au?
Hii imesema kwamba mwamuzi msaidizi namba 1 wa mchezo tajwa hapo juu Kasimu Mpanga kutoka Dar es Salaam amefungiwa miezi 6 kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu, ambapo katika dakika 70 ya mchezo alikataa bao halali la klabu ya Simba kwa kile kinachoonyesha kwamba kulikuwa na kosa la kuotea kwa kufungiwa bao la offside.
Ah, bwana wewe. Hizo nisikilize. Ngoja mimi niwaambie kitu kimoja. Sio, oya, subiri kwanza. Juma naomba hela. Unajua kwa hivi ukisema kila muamuzi anayekosea umfungie, kwenye ligi yetu utafungia wangapi? Kwa sababu kuna mwamuzi alitoa goli la Selemani Mwalimu offside dhidi ya KMC pale. Mbona hajaadhibiwa? Mbona hajafungiwa? Dabi sio kwamba ukishinda dabi unapata alama 6. Ukishinda kwenye mechi dhidi ya KMC unapata alama 3. Yote michezo ina haki. Na kama hizi sheria zinafanya kazi, zifanye kazi kwenye ligi. Yaani we sheria zinasimamia ligi, sio mechi wala michezo. Kwa sababu kuna marefa wanafanya makosa kwenye mechi za Fountain Gate. Kuna mechi ambazo wanafanya kosa utani na Mungu na Dodoma, makosa yanatokea. Lakini ukiangalia marefa wanaoadhibiwa ni marefa kwenye dabi. Tuulizane wewe na mimi, ukishinda dabi unapata alama ngapi?
3.
Ukishinda mchezo dhidi ya Namungo unapata alama ngapi?
Wote ni alama 3.
Mbona aliyefanya kosa kwenye mechi ya KMC dhidi ya Simba akapokea goli la offside hajaadhibiwa?
Pengine dabi matazamio yake yanakuwa ni makubwa sana, ina pressure kubwa.
So pressure, alama ni zile zile 3. Kanuni ipo sio kusimamia mchezo. Kanuni ipo kusimamia ligi. Kanuni ifanye kazi kote. Mimi nachowashauri na kuwaomba ndo hicho.
Mchome, lile lilikuwa ni goli. Kinachoonekana hapa bodi ya ligi wanapitisha lile ni goli.
Kwa mujibu wa maelezo ya bodi ya ligi wanatuambia ile ilikuwa goli. Lakini lile ilikuwa sio goli. Goli ili liwe goli lazima refa aite kati. Refa akiita kati akaanzisha mchezo, lile goli.
Sasa Kibendera si ndo amekataa?
Aliita kati. Unajua hata waliandika hizo kanuni na wenyewe hawajui, unajua. Ili goli liwe halali lazima Kibendera aite nani, lazima refa aite kati. Nisikilize Babu Ali, kanuni unazijua usijui? Goli ili liwe goli lazima mpira uwekwe kwenye kiduara kile cha katikati pale, na refa apige filimbi ya kuanzisha. Ukianza tu goli. Unanifahamu? Refa kama hajaita mpira kati na hajaanzisha sio goli. Lakini ukiangalia barua wanasema goli halali hau, akati refa hajaanzisha.
Kibendera ndo kakataa.
Refa alianzisha mpira, Kibendera akakataa.
Ilipopigwa goli
Refa alianzisha, nisikilize. Refa alianzisha mpira.
Hakuanzisha.
Unasemaje ni goli halali? Unajua sheria za goli halali wewe? Unazijua? Ili goli liwe halali Ni lazima refa mpira umeingia katikati ya goli, milingoti miwili ile, umechukuliwa umeletwa katikati, refa kaanzisha pie, lile ndo goli.
Mchome atakwambia wote wamekosea.
Wote wamekosea. Aliyeandika barua kakosea na aliyeadhibiwa kaonewa.
Na refa ule wakati naye kalikataa goli.
Refa alikataa goli. Kwa hiyo sio goli halali. Ili goli liwe halali lazima mpira uanzishwe katikati. Au wewe hujui sheria?
Umesikia Mchome?
Hujui, unajua.
Ngoja niongee.
Nisikilize. Keep quiet. Na Mwiga Mandala hapo. Mandala anakuambia keep quiet. Goli liwe goli lazima mpira uanzishwe.
Sawa.
Kama mpira hujaanzishwa sio goli.
Mimi naomba nimalizie Mchome.
Amalizie.
Pengine refa alipopigwa goli akamtazama Kibendera, akaona Kibendera tayari kashaleta ukakasi kwamba hili sio goli, naye akaamua sio goli.
Refa alisema sio goli. Imeisha. No discussion. Kwani Kibendera ni nani?
Refa naye apewe adhabu.
Kibendera sio refa. Kama sio refa mbona anaamua? Lile sio goli, halijaitwa kati.
Refa wakati naye apewe adhabu.
Wote waadhibiwe. Goli liwe goli lazima refa aanzishe mpira.
Simba alidhulumiwa.
Hamna alidhulumiwa, sio goli lile.
Tafsiri sahihi, Simba alidhulumiwa kwenye ule
mchezo. Kanuni ingekuwa goli halali. Ili liwe goli lazima mpira uje kati uanzishwe.
Bodi ya ligi wanajua kanuni na walio.
Wanajua gani bana? Wangekuwa wanajua wangeandika hivyo. Mwandishi ushanchefua bwana. Toka kwanza.
Neno lolote la mwisho.
Yanga bingwa.
Tumezungumza vitu vingi sana, maoni yako tuachie hapo chini na subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingi zaidi. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukipatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok, jina letu ni JR Mtita TV. Bana, udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu sana upendeze, tuna matawi mbalimbali hapa Dar es Salaam. Usiogope muonekano wa saluni zetu, usiogope vioo, fika pale upate huduma bora. Na kizuri ukifika katika saluni zetu kuna mabango juu ambayo yanakuwa yanajieleza pale, ambapo kunyoa shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha ni bure kabisa. Sasa fanya hivi, fika pale Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi, au pia unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tunapatikana pia pale Temeke Sudani kona kwenda Tandika, tuko pia pale Mtoni kwa Azizi Ali, na pia tuko Kibada shule pale mkabala na shule ya msingi Kibada, Mikwambe Maliasili na Tuangoma pale kwa Sako. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex, uone pia huduma nyingi ambazo tunafanya kama pedicure, manicure, tunapaka black, tunapaka wave. Utaona pale huduma kama ya kutengeneza kucha kwa wanawake, kubandika kope, mitindo yote ya nywele ile trending wanasuka pale, mitindo ya kiasili yote wakiwa wanasuka pale. Wale ambao wanapenda stima, basi vyote vinapatikana pale kwa bei nafuu kabisa. Pia unaweza kuweka oda yako leo kwa wewe ambaye una sherehe, lakini pia ambaye una jumuiya ya watu wanahitaji kupata huduma, basi weka oda yako mapema sana kupitia akaunti yetu ya Instagram. Hapo pia Facebook tunapatikana kwa jina la J&R Mtita Unisex Saloon. E bana, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.